Lakini Ally Kamwe, tusije tukakimbiana dakika za mwisho. Najua mara baada ya mechi kiisha pale watu wanapotea ghafla, na umeahidi makubwa.
Wewe utakuwa unanikimbiza kunihoji muda huo, mimi nakimbia na wanayanga wenzangu, tunaizunguka Zanzibar kwa furaha.
Watu wamekenua leo. Kuna siku itafika tutaulizana ya maswali, sababu leo si mmekuwa Waarabu wote mmefurahia. Waarabu wanasafiri kesho, wale wengine maisha yaendelea kesho, tunabakia Waswahili hapa, Wandengereko, Wazalamu, Wadigo, tutabakia wenyewe. Tutalizungumza hili jambo kindani. Kwa nini ulikenua? Tutakuja kuulizana, ni swala la muda.
Kwanza na niwape tu exclusive hapo.
Ndio.
Jumamosi tunakwenda kupata picha sasa, stadium ya Yanga inakwenda kuonekana vipi.
Ala.
Hizi hatua zinakimbia haraka iwezekanavyo.
Leo si mmefurahia, mmeungana Waarabu, lakini kesho pakipambazuka Waarabu wanaondoka, maisha yanaendelea. Tutabaki Waswahili wenzetu humu ndani, tutaelezana kilichowafanya leo mtoe meno ni kitu gani. Ni swala la muda tu.
Kama nataka mkibakiza kwa ajili ya tarehe 1.
Yani tutaelezana leo ni kwa nini watu wamekenua leo. Kuna siku itafika tutaulizana ya maswali, sababu leo si mmekuwa Waarabu wote mmefurahia. Waarabu wanasafiri kesho, wale wengine maisha yaendelea kesho, tunabakia Waswahili hapa, Wandengereko, Wazalamu, Wadigo, tutabakia wenyewe. Tutalizungumza hili jambo kindani. Kwa nini ulikenua? Tutakuja kuulizana, ni swala la muda tu. Kilichokuchekesha siku ni kitu gani? Tutaulizana inshallah.
Ali, tarehe 1 nyinyi ndio wenyeji wa mchezo.
Kwanza nitumie fursa hii kutangaza. Maana nimeona sasa jambo hili tulifanye hivi hivi tu. Tukitoka hapa tuna mechi ya kombe la CRDB ambayo tutacheza na Cosmopolitan. Baada ya hapo tuna mechi na Namungo tutakuwa away. Baada ya hapo tuna mechi na JKT ambayo itakuwa nyumbani. Baada ya hapo tunakwenda kwenye Kariakoo Derby. Mechi hii ya Kariakoo Derby tarehe 1 mwezi wa 3 itafanyika hapa New Amaan Complex. Haitafanyika Benjamin Mkapa. Kariakoo Derby tarehe 1 mwezi wa 3 mtakuja Guantanamo kutueleza haya meno mlioyatoa leo mliyatoa kwa sababu gani. Kwa hiyo tunzeni tu hii clip.
Hiyo ni confirmed hiyo.
Kwa hiyo mimi uniamini.
Mimi nakuamini sana.
Tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Guantanamo Bay, sio kule ambako mmekuzoea. Si mmemaliza kule nyie mmefurahi, sisi tumemaliza hapa leo. Tutakutana tarehe 1 mwezi wa 3. Yaani baada ya kuondoka leo hapa tutakutana tarehe 1 mwezi wa 3 Guantanamo Bay.
Ambacho hali kinakupa uhakika ni kuwafunga mara 6 mfululizo.
Hayo mambo muda wake haujafika. Nimekupa ratiba tu, simpa ratiba huyo. Kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Zanzibar, Guantanamo Bay. Walichokipitia JS Kabylie na nyie mtakuja kukiona kwa macho yenu. Ni swala.
Lakini Ally Kamwe, tusije tukakimbiana dakika za mwisho. Najua mara baada ya mechi kiisha pale watu wanapotea ghafla, na umeahidi makubwa.
Wewe utakuwa unanikimbiza kunihoji muda huo, mimi nakimbia na wanayanga wenzangu, tunaizunguka Zanzibar kwa furaha.
Lugano Israel anakuchagiza namna hii. Mwisho hapa kwa Lugano Israel.
Kabla hujamaliza bwana Ally Kamwe. Kwanza mimi mzee wa black and white.
Karibu.
Niwapongeze sana bwana, nimemwona Rais Engineer Said akiwa yuko Cameroon. Senegal.
Senegal.
Bwana, mimi niwapongeze sana. Niwapongeze sana na najua kuna kitu ambacho ningehitaji maelezo kidogo kuhusiana na hicho, manake ni kitu ambacho kinakuja kuongeza vitu kwenye soka letu, hasa Yanga mna program ya watoto pale. Huenda kuna jambo ambalo linaenda kufanyika pia kwenye hilo tukio.
Unajua watu wengi wamesahau kitu kimoja. Wakati president wetu anaomba nafasi ya kuiongoza klabu yetu, viko vipaumbele aliviweka hadharani kwa wanachama. Vipaumbele hivi kiachilia mbali kurudisha ukubwa wa klabu yetu Young Africans ndani na nje ya bara hii ya nchi yetu ya Tanzania. Tunaona tunachukua vikombe, tumeanza kufanya vizuri michuano ya kimataifa. Alitoa ahadi nyingi nyingi, ikiwemo ahadi ya ujenzi wa uwanja ambao sasa hivi ipo katika hatua nzuri kabisa kwenda kuanza, na niwape tu exclusive hapo.
Ndio.
Jumamosi inshallah patakuwa pana kikao cha kamati tendaji Zanzibar, na kikao hiki kitafanyika tukiwashirikisha pia wawakilishi kutoka GSM kwa ajili ya mradi wa uwanja. Yaani Jumamosi tunakwenda kupata picha sasa stadium ya Yanga inakwenda kuonekana vipi.
Ala.
Hizi hatua zinakimbia haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo Jumamosi baada ya hicho kikao patakuwa pana mkutano wa waandishi wa habari. Ni vyema pia mngesafiri mngekuja mpate kujua undani wa hilo jambo. GSM watakuwa pale, Young Africa watakuwa pale mpate mwendelezo sahihi kwa nini kinakwenda kutokea kwenye ujenzi wa uwanja. Lakini ahadi nyingine ambayo aliitoa ni kuhakikisha anaboresha soka la vijana. Kwenye uongozi wake Engineer Hersi Said anaweza kujivunia baadhi ya vijana ambao wametoka kwenye programu ya vijana wamepanda juu, lakini bado tulikuwa hatuna msingi mzuri wa kutengeneza hawa vijana, sio tu watoke under 20 wacheze Yanga, lakini watoke kwenye mfumo wa vijana wa Yanga wasaidie pia taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo kwenye project hii inakwenda sambamba kabisa na project ya uwanja ambao wanaijenga kuhakikisha kuna facility nzuri za vijana wao kucheza mpira. Kwa mfano ukiangalia Tanzania kwenye engo ya vijana, mpira unachezwa sana Tanzania, vijana wako wengi wanaocheza mpira, vipaji viko vya kutosha Tunachokosa ni vitu viwili tu.
kabisa.
Tunakosa miundombinu sahihi ya kuwakuza hawa vijana, na cha pili tunakosa connection ya kuwatoa hawa vijana. Miundombinu sahihi kwa maana ya kuwa na training facility nzuri, gym safi, kumwandaa kijana awe product ya Ulaya. Alafu akishamwandaa sasa unampa connection gani? Kwa hiyo engineer anazunguka sasa hivi, amefanya ziara hiyo Dubai, amefanya ziara hiyo South Africa, amefanya ziara hiyo pia Senegal, ambako Senegal ni miongoni mwa taifa ambao limefanikiwa sana kwenye kutoa vijana kucheza Ulaya. Sasa hivi unaweza kuangalia hatua robo finali ya CAF Champions League, huoni timu yote ya klabu ya Senegal ikiwa ina compete hapo. Lakini ukienda kwao wanakuambia mwezi tu uliopita kijana miaka 18 ametoka kumuuza Chelsea. Miaka 18 amenunuliwa na Chelsea kwa thamani ya dola milioni 2.5. Maana yake wenzetu wameinvest kwenye program kubwa. Kwa hiyo tunataka tupite kwenye hizo njia. Hizo njia shehe, uzipiti kwa kufanya tu press. Na mwenyekiti wa bodi, sio na nani wa bodi. Mwende pale mfanye comedy mambo yaende. Hizo ni hatua ambazo inabidi uende ukastudy, upate connection. Kama nikitafuta kijana hapa Tanzania, let's say nimemchukua Lugano kashaiva, connection yangu ya kumpeleka France iko wapi? Connection yangu kumpeleka England iko wapi? Hapo unakwenda kuchukua mawazo sasa kwa Generation Foot, watakwambia sisi Sadio Mane alivyokuwa hivi, sisi Papa Sarr alivyokuwa hivi, tulifanya hivi. Kwa hiyo vyote hivi ni katika kusoma namna gani tunakuza pia soka la vijana Tanzania.
Fikisha pongezi zangu za dhati kabisa kwa engineer anachokifanya, lakini kwa Yanga nzima.
Shukrani sana Lugano. Huwa unatupongeza kwa mara chache, kwa hiyo
Ali, Ali, nimekuwa nikisema siku zote tunajisahau sana kusahau taaluma yako pia.
mimi mzee wa black and white Ali.
Ni mwanahabari, mwandishi, lakini vile vile ni mchambuzi mzuri sana. Na umezungumza hapa kuhusiana na hizo program na nini. Nikijazia hapo kuhusiana na Senegal, 1997 baada ya kuisha 96 Olympic, Nigeria kuwa mabingwa wa Olympic golden medal, nakumbuka Marekani, Nigeria walibeba kina Nwankwo Kanu, kina Amokachi Amunike, JJ Okocha na wengineo, kina Uche Okechukwu, Sunday Oliseh. Senegal waliona wivu kwamba imekuwaje wenzetu magharibi wameweza. Waziri wa michezo, waziri mkuu wa Senegal wakamwita rais wa shirikisho wakati huo wa Senegal, wachukue watoto wote ambao wako kwenye academy za Senegal wale bora, iandaliwe tournament ya mwaka 97, wachukuliwe watoto under 16 wapelekwe Ufaransa kwa masomo maalum. Umeelewa vizuri eh? Na baada ya hapo ndo wakapatikana kina El Hadji Diouf, Kamara, Papa Bouba Diop na wengineo wale Fadiga ambao 2020 2002 wakafika robo finali ya kombe la dunia. Kwa hiyo unaelewa jinsi gani wana mitaala mizuri katika kukuza na kuboresha vipaji vyao kuvipeleka Ulaya. Ndio faida ya kuzungumza na mtu kama Justin Kessy, ubongo mkubwa mno.
Ah, umetisha. Basi mimi nashukuru, ngoja niwahi safari.
Sawa, ubarikiwe sana.
Barikiwe sana bwana.
This is Papa Wawa, the people's chairman.
Yes.
Here I am.